Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh katika juzuu ya 10 ukurasa wa 610, na juzuu hii kwa wale waliokuwa nayo Jamiul Masail kwa jina maarufu Fatawa Ibn Taymiyyah, ni juzuu ambayo inazungumzia mambo ya tasawuf tu mwanzo mwisho. Kuna maneno kayasema pale, nikiyanukulu maneno yale, alisema wa inna ma yanfa'u al-abda alhubbu lillahi subhanahu wa ta'ala fima yuhibbuhu jalla sha'nuhu min khalqihi min al-anbiya'i was-salihin likauni hubbihim lahum yuqarribuhum ila Allahi wa mahabbatihi jalla subhanahu wa haula'i yastahiquna mahabbata Allahi lahum. Mwisho wa kunukulu. Ibn Taymiyyah anasema, na hakika si vingine, kafanya hasri kafatun wa makfufa, wa innama, yani ni hivi tu, mja wa Allah atanufaishwa na mapenzi yake aliyonayo kwa kuwapenda waja wa Mwenyezi Mungu kwenye jambo ambalo au kwa sababu ya jambo ambalo analolipenda Mwenyezi Mungu, akawapenda mitume na waja wema. Kwa nini? Akaalil, akasema kwani haya mapenzi yao walio nayo kuwapenda hao waja wema yatawasogeza karibu na Mwenyezi Mungu, lakini pia yatawasogeza kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu kama hawa ndio wanaostahiki kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwapenda vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, kwa maana ya kwamba ukimpenda mja mwema Allah atakupenda, na huwezi ukamuona ukiondoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabi zake mja mwema kulikoni yule ambaye alipoteza muda wake kwa ajili ya kuwapa watu Qur'ani, kuwapa watu dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mja mwema kama huyo. Namna pesa ilivyotamu, akaamua kujivunja miguu kukaa kitako kusomesha Qur'ani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kama unakubali mwalimu wa Qur'ani ni katika waja wema, basi tafsiri yake Qur'ani ni neema. Na kama Qur'ani ni neema, ma'murun wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema yoyote ile ambayo Allah amekupa unatakiwa uionyeshe, sio utangaze, ionyeshe kwamba una neema. Mwalimu wako, shekhe wako kakufundisha Qur'ani, alikuwa na mengi ya kufanya, alikaa kitako ili uweze kuitamka aini kuwa aini isiwe aini, ili kafu iwe kafu isiwe kiafu.
Nini unatarajia umfanyie mtu kama huyu? Si kutoa vya kwako na muda wako kwa ajili yake na kumuombea dua. Kitu gani kingine unadhani waweza ukakifanya kinyume na hilo? Mtume Muhammad anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, wa fi riwaya man atakum ma'rufan fakafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la. Ma'rufan tarkul istifsali fi hikayati alhali ma'a wujudi alihtimali yanzilu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsunu bihi alistidlali. Watu usuli ni kanuni wanaijua. Aliyekufanyieni jema lolote lolote jema, msimuache aondoke bure bure, mpeni mshahara, mpeni posho. Habari inshallah Mungu atakupa hii, hakuna kwenye Uislamu. Maelekezo ya Mtume, mpeni mzigo. Sasa mukifeli, hiyo ni option namba 2. Fa illam tajidu ma tukafiuna, mkitokuwa nacho kile cha kumpa mshahara ndio mmefeli. Sasa ndio mnakwenda hatua hii, fad'u la, muombeni dua. Sisi kama wanafunzi, kwa jitihada za wazee wetu, walimu zetu, hatuna mshahara utakaopata thamani kwa maana ya mshahara kwa mashehe zetu zaidi ya kuwaombea dua. Tuna nini? Chochote utakachokitoa hakitoshi kuwa ni mshahara. Kaka yangu Sheikh Shabani Ibn Hija leo imamu, tena anaswalisha kwenye msikiti wa gorofa. Ana nini yeye na wenziwe cha kumlipa huyo shekhe aliyemnoa Mzaramo kutoka Msanga akaweza kukisoma kitabu cha Allah? Allah akurehemu Sheikh Shabani na timu yako yote kwa ujumla. Na hii ndiyo maana ya tasawuf. Imamu al-Mashriqain, al-Imamu al-Junaid, imamu ahli tasawuf, anasema at-tasawufu thalatha, tasawuf ni vitu vitatu: at-tazkiya wat-tarbiya wa mulazamatu ta'at. Alipokuja kuarifisha mwanachuoni mwingine wa kisufi maarufu al-Karkhi akaieleza tasawufi katika mapito kama haya. Alisema tasawufu ni nini? Tazkiyatu nafsi minashirki wal isyani wasafasi fi sifati wa tarbiyatuha tarbiyata imaniya wa mulazamatu taati. Hii ndio tasawuf. Tasawuf ni tazkiyatu nafsi, kuipika, kuifua, kuisafisha nafsi ikakimbia shirki na maasi mbalimbali na kila sifa na tabia chafu. Moja. Mbili, akasema wa tarbiyatuha tarbiyata imania, ile nafsi na kuilea malezi ya kiimani. Baada ya hapo tasawuf, mtu wa tasawuf anakuwa na kitu kingine, wa mulazamatu taati. Tasawuf ni kushikamana na ibada. Kwa hiyo tasawuf katika definition ya Maarufu al-Karkhi rahmatullahi alayhi na maelezo ya mwanachuoni Imam al-Mashriqain Imam al-Junaid, tasawuf ni tazkia, kuitengeneza nafsi. Tasawuf ni malezi, tasawuf ni kuchapa ibada, na ndiyo kazi waliokuwa nayo wazee wetu, kitu ambacho tofauti na sisi leo tunaoitwa walimu, lazima tukubali, tunasomesha sana, hatulei.
Katika vitu 11 alivyovitaja mwanachuoni Abdul Qadir Auda vya tofauti kati ya wanawachuoni wa sasa na wa zamani, kimojawapo ni hicho. Wale walikuwa wakisomesha na wakilea, leo wanasomesha bila ya kulea. Wale walikuwa wakiwakusanya watu, mashekhe wa sasa hivi wanawatawanya watu. Katika tasawuf, ikiwa kuna tarbia, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kweli umelelewa, tukuone umelelewa. Na moja katika dalili ya malezi ni kumuona mtu anamthamini mwalimu wake aliyemsomesha, akatoa vya kwake kwa ajili ya dua na kutoa sadaka kwa ajili ya huyo. Dalili umelelewa. Vinginevyo unamuona yule kama sisimizi. Na kwa lugha za leo, wale ndio walioharibu dini. Kwa lugha za watu wa leo, wale mashekhe wale ndio walioharibu dini. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu. Katika tasawuf ni neno ambalo maarufu lipo. Wasomaji wanaosoma history, tarikh, Abdallah Kumitadula, nilitaja Fatawa Ibn Taymiyyah, lugha na jina lililotumika pale na ilmu al-adabi wal akhlaqi was-suluki. Hawaiti ilmu tasawuf, limebadilishwa jina. Na hizi zilikuja katika zile fikra kuu tano za mwanachuoni nilimtaja Sheikh Ibn Taymiyyah. Alikuja na fikra tano kuu mpya, sitaki kuzitaja zote, lakini nataja mbili tu: kubadilisha jina la tasawuf kuita ilmu al-akhlaqi wal adab, na kuja na logo inayosema an la madhhabia, hakuna madhehebu. Ndipo lipokuja falsafa hapa ya kukataa madhehebu kwa fikra hizi. Ukiangalia katika Salahul Umma fi Uluwil Himma, kitabu cha tasawuf cha Sayyidul Affani, kina juzuu 10, kila kitu kina wenyewe, lakini kimetumika kwa jina hilo hilo, ilmu al-akhlaqi wal adab. Ukisoma ni ile ile tasawuf. Na katika sheria majina siyo yanayohukumiwa, kinachohukumiwa kilichokuwa ndani. Sasa uite ilmu al-adabi wal akhlaq, uite ni tasawuf, tunaangalia lengo nini. Kama unavyoona huyu akaita maulidi, yule akaita kwa mfano jitimai, ni majina tu haya. Huyu akaita muhadhara, ni kitu kile kile tu, na wala sio jina. Vijana wenzangu na wazee wangu, sisi wengine tumelelewa hasa katika tasawuf. Kaka yangu Sheikh Zaila anajua tasawuf sio kukaa na bendera Kariakoo unachangisha, sio tasawuf. Asije mtu akafikiri kutembea na bendera ndio tasawuf. Tasawuf ni vitu vitatu: at-tazkiya wat-tarbiya wa mulazamatu at-taat, ndio tasawuf. Na ndiyo maana watu wanaosifikana na tarika, kwa sababu tarika ni zao kutoka katika tasawuf. Tasawuf ndiyo muhimili, ndiyo kutub, imezaa kitu kinachoitwa tarika, ni tasawuf. Unapata tariqatul qadiria, tariqatul shadhiria, tariqatul naqshbandia, tariqatul askaria, tariqatul alawiya, zimezaliwa kutoka katika kutubu inayoitwa at-tasawuf. Ndio yale ya maneno ya maarufu al-Karkhi, wa kullu tariqin salaka ila Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.